Kwetu. Sasa kwa kipindi hicho nimejaribu kusoma historia, ni kwamba waumini walikuwa 10 tu, lakini sasa hivi wapo waumini 521. Zote hilo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuwashukuru viongozi wetu kwa ukakamavu na uimara wa kuongoza roho za watu. Na vile vile nimefurahishwa na hali ya wazazi wa mtaa wa Padepo na Wakristo wote wa kanisa la TAG ambao mnaabudu katika kanisa hili. Naamini kwamba mpo makini kwa sababu hata vijana wenu mpaka watoto wadogo na waona mahudhurio yao pamoja na unyenyekevu waliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kuwasisitiza kwamba uwepo wenu ninyi kama waumini, msiishie kusali kanisani tu, vile vile haya mahubiri, mafundisho mnayopata katika kanisa yapelekeni tena mtaani, na naamini kwamba mpo katika nyumba za kupanga, wengine wanamiliki, lakini neno lako ukilitoa kwa wapangaji wenzako wanne watano, natumai kanisa letu litaongeza wafuasi wengi na hatimaye pengine amani na utulivu tuweze kuipata. Vile vile niweke nyongeza ya shukrani kwenu kanisa hili, uongozi wa kata ya Makanyagio na serikali ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda kwa ujumla, tunatoa shukrani za dhati kwenu kupitia uongozi wenu madhubuti kwa mchango wenu wa tofali 500 zilizokuwa zimetolewa na kanisa hili kwa ujenzi wa zahanati yetu ya kata ya Makanyagio ambayo natarajia kwamba mwezi huu itazinduliwa na kuanza kutoa huduma. Bwana Mungu awabariki, kuwatakia kila lililokuwa jema, muendelee na uinjilishaji. Bwana Mungu atawasaidia. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Grace Ngalama, ni mtendaji wa mtaa wa Mpadepo. Nimefurahi sana kushiriki na nyinyi katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG nchini. Mimi sina mengi ya kusema, mengi amesema mwenyekiti. Asanteni. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana, ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Asante sana, tunarejea mwisho kwa viongozi wetu wa serikali. Biblia inasema serikali huwekwa na Mungu, haikuwa haiwekwi na mtu. Mungu ndiyo huweka serikali. Asante sana.
Muongezee Yesu makofi na